Wow. Aba bose n'abarindiriye kuza kwinjira kuraba DiamondPlatnumz. Yesu, oyarindira none.
Asante sana kwa time yako nyingine tena Mandaro Catch Up na mimi Muz GQTV Online kwa more exclusive na stories zingine kali ambazo zime make headline kupitia kwenye social media. Bwana GQTV ngana somba ngwani kujuza na nikusogezea zingine za pakali ambazo mjanja town unataka kuzikuta this time it is what it is man. GQTV Online nakupa exclusive zenye ujazo. Kwa mara nyingine tena DiamondPlatnumz all the way from Tanzania anatuwakilisha vyema baada ya kutoa rasmi kwenye nchi ya Burundi. DiamondPlatnumz ametumia masaa takriban 4 baada ya kutoka jijini Mwanza mpaka kutua nchini Burundi. Hii video inayosambaa kwenye mtandao wa Instagram ikionyesha mimi DiamondPlatnumz baada ya kuwasili nchini Burundi takriban asubuhi ya saa 2, majira ya saa 2 ya asubuhi aliwasili nchini Burundi, na hii ndio video inayosambaa kwenye mtandao wa Instagram, baadhi ya watu wengi wakijaji na kujiuliza kuwa DiamondPlatnumz kwa sasa anakosa mapumziko makubwa.
Yo, Burundi, Burundi. I'm on my way, darling. See you when you see me. I'm coming. I'm on my way. That's Mukama by the other Lukawi say, by the way.
Watu wengi wamejaji na kujiuliza DiamondPlatnumz kwa sasa anakosa mapumziko makubwa, huenda akapoteza sauti yake rasmi. DiamondPlatnumz kwa sasa yuko nchini Burundi kwa ajili ya show yake moja tu kubwa ambayo itakayofanyika nchini hapa Burundi. So endelea kucatch up na mimi Mnyamwezi GQTV Online kwa more exclusive na full details za kutosha. Baadhi ya wadau wengi kwenye mtandao wa Instagram wamejaji na kujiuliza maswali mengi ambayo DiamondPlatnumz kwa sasa yuko booking za kutosha na hana muda ambao wa kupumzika. Hii ilithibitika vyema baada ya Mnyamwezi DiamondPlatnumz all the way from Tanzania kumaliza show yake ya jijini Mwanza na kuchukua ndege saa 10 za usiku na kuelekea nchini Burundi. Hii inaonekana ni kiasi gani DiamondPlatnumz ana work hard, ana jinsi anavyo focus juu ya muziki wake na mashabiki zake kuwapa burudani jinsi vile anavyopaswa kuwapatia. So endelea kuenjoy matukio makali ambayo yame happen on GQTV Online. Bado unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu this time, kuendelea kusubscribe GQTV Online kwa more exclusive na kuendelea kuacha comment yako na description hapo chini kwenye uwanja comment yako muhimu. This time sisi tunapita nayo. So fanya kwenye follow kwenye Instagram kwa jina moja lilo la GQTV Online na Facebook pia na kwa jina hilo moja la GQTV Online. Bana, so fanya kwenye follow kwenye page zangu za Instagram, tuendelee kuyajudge na kuyaongea mengi. This time GQTV Online, mimi na sign out, tukutane tena baadaye. So kwako wewe unaonaje this time DiamondPlatnumz ana muda kweli wa kupumzika? Before ya siku moja alikuwa nchini Uganda ana perform. DiamondPlatnumz baada ya kumaliza show yake nchini Uganda aliwasili Tanzania na kufanya moja ya performance yake kubwa pale jijini Mwanza. Baada ya kumalizana na show ya Mwanza, DiamondPlatnumz alichukua ndege private jet na kuelekea nchini Burundi, na Burundi pia alifika muda wa saa 1 asubuhi. Ni kiasi gani DiamondPlatnumz ana focus juu ya muziki wake kuwafikisha mashabiki burudani ya kutosha. Na so this time GQTV Online, mimi na sign out, tukutane tena baadaye kwenye more exclusive on GQTV Online. Bana, oi, fanya kudondosha comment yako under description hapo chini kwenye uwanja wa comment. Kia jaji kwa pamoja kuhusiana na DiamondPlatnumz kutuwakilisha vyema baadhi ya nchi na country tofauti kuwa juu ya muziki wake anao perform na jinsi anavyo focus na kusambaza Kiswahili kiendelee kucross mipaka ya Tanzania.